Hello, habari yako? Natumaini ujambo na umeamka salama. Pole sana kwa changamoto ya kiafya ambayo inakusumbua. Unapitia changamoto ya vidonda vya tumbo, unapitia changamoto ya asidi, lakini leo nataka nikupe darasa ambalo litakusaidia kuweza kupambana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Kama unapitia changamoto ya vidonda vya tumbo na uko hapa unatazama video hii, zingatia kitu hiki ambacho nakwenda kuelekeza na ukifanyia kazi. Kabla ya yote, nakushauri kusubscribe hapa chini. Mimi naitwa Dr. Mbeki. Tunapatikana mkoa wa Mwanza. Subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kuwa unapata makala ambazo tutakuwa tunaziupload. Unaonaje ukiwa mwanafunzi wa kwanza kabisa kupata matokeo kutokana na hii changamoto ambayo umehangaika, umespend a lot of money lakini bado hujapata matokeo? Itakuwa ni faraja kubwa na utajisikia vizuri bila shaka. Sasa fanya hivi, tafuta mmea huu ili uweze kupambana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Kama unapitia changamoto ya vidonda vya tumbo, tafuta mmea unaitwa mziwaziwa. Ukiukata hivi, ukiukata ule mmea unakuwa unatoa kama vimaziwa fulani hivi. Tafuta ule mmea, tafuta kiasi cha kiganja, osha vizuri ile dawa na mizizi yake, weka kwenye maji, chemsha. Chemsha, unaweza ukachemsha ndani ya nusu saa inatosha. Maji kiasi unaweza ukaweka lita 1.5. Chemsha mpaka hakikisha umechemsha kwenye saa 1.5 inatosha, itakuwa imechemka, dawa itakuwa imechanganyikana na maji. Baada ya hapo, ipua dawa yako, subiri ipoe, isipoe sana. Baada ya hapo, anza kutumia. Unaweza ukawa unatumia asubuhi, mchana na jioni. Tumia mziwaziwa huu utakusaidia. Ili darasa nenda nalo kwa kipindi cha siku 5, then leta feedback, tukupe matumizi ya namna gani unaweza ukaendelea kutumia kulingana na maendeleo yako. Kwa hiyo na kushauri unaweza ukatupigia namba hizi kupitia 07 64 233 411. Fanyia kazi darasa hili. Pia ni muhimu ukazingatia ni vyakula gani unakula, kwa sababu mpaka umefika hapa ni lifestyle. Kama ni mtumiaji mzuri wa sigara na kushauri kuacha, kama ni mtumiaji mzuri wa pombe na kushauri kuacha. Ndiyo, ni ngumu kuweza kuacha direct, lakini unaweza ukapunguza, ukajenga tabia ya kupunguza. Jenga tabia ya kupunguza ili kuweza kuondokana na hivi vitu. Mirungi sio salama, kunywa pombe, kuvuta sigara, kuendelea kutumia maziwa ni vitu ambavyo vinaendelea kuiathiri afya yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajitahidi kuweza kuvicontrol au kupambana navyo ili usiendelee kuathirika zaidi, kwa sababu kuna watu wengi wameweza kupata matokeo kuondokana na hii changamoto ya ugonjwa, lakini kukosa mwongozo sahihi na kukosa kufuatilia kile pengine ambacho walishauriwa, mwisho wa siku nakuta wamerudi kule kule. Kwa sababu gani? Bado unajikuta unaendelea kutumia vile vitu ambavyo vinakupeleka kuendelea kupata hii changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana ukatengeneza tamaduni au ukatengeneza mazingira jinsi ya kuviacha. Tumia darasa hili ambalo nimekuelekeza, litakusaidia. Angalizo, kama unatumia dawa za hospitali unaweza ukawa unatofautisha, weka interval ya saa 1 ili kipindi ukiwa unatumia dawa hii ambayo nimekuelekeza. Mziwaziwa huwa hapa utaona kwenye picha. Subscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube ili uwe kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata notification ya darasa ambalo tumeweka. Kumbuka, kujali afya yako ni muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu afya ikishapotea kuirejesha ni gharama. Kwa hiyo usipuuze, fanyia kazi hiki kwa usahihi kama ambavyo nimekuelekeza. Ni muhimu sana pia ukajitahidi ukapunguza vitu ambavyo nimevieleza. Of course vipo vitu vingi, lakini kadri siku zitakavyokuwa zinaendelea tutakuwa tunafundisha. Kama utakuwa umesubscribe hapo, maana yake utakuwa ni rahisi kuwa unapata makala hii. May God bless you. Peace out.